Huku uhaba wa mafuta ya petroli na dizeli ukiendelea kushuhudiwa nchini, wakazi wa Kericho wanalalamikia kupitia hali ngumu kutokana na uhaba wa mafuta kwa zaidi ya wiki moja sasa. Hebu tuungane na Martin Kosgei kutoka mjini Kericho hivi sasa. Kosgei, hujambo? Tulivyozungumza awali, wananchi katika mojawapo ya vituo walikuwa wanahisi kwamba walikuwa na fununu kuwa ifikapo saa 8 hali itakuwa imerejea kawaida. Je, bado kuna matumaini?
Mashirima, hapo mwendo wa saa 4 tulikuwa tumekita kambi hapa, na hadi wa sasa lori ambayo wanasema kwamba huenda ikifika hapa bado haijafika na inaendelea kuleta msongamano katika kaunti ya Kericho. Ukitazama nyuma yangu hapo awali kulikuwa na wale wanabodaboda wengi ambao walikuwa wamesimama nyuma yangu, lakini kwa sasa unaona wameondoka kutokana na ile uchovu ambao wamepitia tangia mwendo wa asubuhi. Pia foleni ya magari katika upande mwingine ukitazama pia bado malaini ni ndefu sana mno. Kuna wale watu ambao walifika hapa saa 9 ya asubuhi walipopata fununu kwamba huenda kuna mafuta ambayo ingefaa kufika katika kituo hiki cha mafuta cha hapa Total hapa mjini Kericho. Na ukitazama kwa sasa hakuna chote ambayo inaendelea, foleni ya magari inaendelea kuongezeka sana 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 hapa mjini Kericho. Na sitaki kuandika na mate, nataka kuungana na baadhi ya wenyeji watuambie kwa majina. Unaitwa nani?
Gabriel.
Unaitwa Gabriel kutoka wapi na umefika hapa saa ngapi?
Mimi ni mkaaji wa Kericho. Tumeumia sana, tumelala hapa kutoka usiku wote, saa 9 yote tumekuwa hapa. So tumekuwa tukingoja mafuta. Tunaomba tu kama iko mafuta watuletee.
Hiyo lori mnangojea mambo imefika wapi?
Tumeumia. Wanatuambia ndio iko laini sasa.
Iko kwa laini saa hii.
Ndio tunangoja.
Huko Nakuru.
Eh. Nakuru. So
Mashirima, umesikia maombi ya wenyeji, wanasema kwamba kwa sasa wamekita kambi hapa mjini Kericho ili kuweza kungojea lori ambayo bado kwa sasa haijatoka katika makao ya mafuta katika kaunti ya Nakuru, na bado itaendelea kukita kambi hapa na tuweze kufuatilia ni yapi yataendelea kujiri kutokana na msongamano ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa katika maeneo ya Kericho. Ni hayo tu kwa sasa Mashirima, mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.